Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango wa janaza, janais. Na katika mlango huu kwanza shekhe anazungumzia masuala ya adabu sunna fil maradhi wa tibbi, tukiwa tunaendelea kuzungumzia adabu za sunna katika maradhi na tiba. Tunaondokea kipengele almaridhu yuktabu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihu. Almaridhu, mgonjwa, yuktabu lahu, huandikiwa yeye, ma kana ya'mal, yale aliyokuwa akiyafanya, wa huwa sahihun, wakati alipokuwa mzima. Yani ulipokuwa mzima ulikuwa kuna ibada unafanya. Sasa imefikia wakati ukaingia kwenye maradhi, hauwezi kuzifanya tena zile ibada ulizokuwa ukizifanya wakati mzima. Madhali ulikuwa ulipokuwa mzima ukizifanya, basi katika ugonjwa wako hata kama huwezi kuzifanya unaandikiwa vile vile kama unafanya. Tuko pamoja hapo eh? Yuktabu lahu, huandikiwa yeye, ma kana ya'mal, yale aliyokuwa akiyafanya, wa huwa sahihun, wakati alipokuwa mzima. Pengine ulikuwa unafunga Jumatatu Alhamisi, sasa unaumwa huwezi, basi unalipwa vile vile kama vile waendelea kufunga tu. Madhali ulikuwa na hiyo tabia. Rawal Bukhari, imepokewa na Bukhari, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Baba Musa al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, qala, Mtume kasema, idha maridha al-abdu, atakapoumwa mja, au safara, au atakaposafiri, kutiba lahu, huandikiwa yeye, mithla ma kana muqiman, mfano wa yale aliyokuwa akiyafanya akiwa muqima, akiwa ni mkazi, sahihan, akiwa mzima. Pia unaposafiri kunakuwa na upungufu, huna ule muda kama ulivyokuwa uko nyumbani kwako au kwenye mji wako, kuna mambo ulikuwa ukifanya, lakini ukiwa safarini utakuwa huwezi kuyafanya, basi unaandikiwa kama vile ulivyokuwa uko katika ukazi wako. Iyadatul maridhi, kumkagua mgonjwa au kumtizama mgonjwa. Min adabi lislami, katika adabu za Uislamu, an yauda almuslimu, atakiwa kwenda kumtizama Muislamu almaridhu, kwenda kumtizama mgonjwa, na akifika kule, wayatafakadu halahu, na kuchunguza hali yake, kutaka kujua au mwana nini, si kwa lengo kwamba umuongezee, la tafakadu halahu, kuichunguza hali yake, kujua hiyo yote, tatbiban linafsihi tatyiban linafsihi, kwa ajili ya kuipendezesha nafsi ya mgonjwa. Mgonjwa unapokwenda kumkagua anapata moyo. Pale hospitalini pale kuna wagonjwa wazidi kuumwa. Ukifika ule muda ule wa kutazama wagonjwa, anakuta kitanda cha jirani yake kimezungurukwa na watu, pengine yeye hajala ndudu ya mtu aliokuja, atajifunika shuka mwanzo mpaka mwisho, ajitie kulala, kumbe hajalala, anajisikia unyonge zaidi ya maradhi yanazidi. Lakini ukijiona wewe umezungurukwa, akitoka huyu kaja huyu, wapata moyo kidogo. Tatyiban linafsihi, kwa ajili ya kufurahisha moyo wa yule mgonjwa. Wa wafaan bihaqihi, lakini pia si kupendezesha nafsi yake tu, pia wa wafaa bihaqihi, na pia kufanya hivyo itakuwa mtu anatekeleza haki ya mgonjwa. Maana katika haki ya Muislamu pia ni anapoumwa akamkagua. Kala Ibn Abbasi, amesema Ibn Abbasi, iyadatul maridhu, kumkagua mgonjwa, awwalu yaumin, siku ya mwanzo sunna, ile siku ya mwanzo kabisa kwenda ile ni sunna. Wa baada dhalika tatawwu, tena baada ya hapo umekwenda na siku ya pili na siku ya tatu, hizo zinakuwa ni sunna. Lakini ile mara ya kwanza wewe kwenda kwako inakuwa ni sunna. Tupo jamani? Wa baada dhalika tatawu, baada ya hapo inakuwa ni tatawu, inapendezeshwa.
Rawal Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari, an Abi Musa, kutoka kwa baba Musa, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, at'imu ljai'a, wapeni vyakula wenye njaa, waudu almaridha, watizameni wagonjwa, wafaku lani, wakomboeni mateka waliotekwa, kawakomboeni. Rawal Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Pia anasema haqqul muslim ala almuslimi situ, haki ya muislamu kwa muislamu mwenzake ziko haki sita. Kila pakasemwa ma hunna ya Rasulullah, ni zipi hizo haki sita kwa muislamu? Qala, akasema idha laqitahu fasallim alayhi, haki ya kwanza ukikutana na muislamu mwenzako basi unatakiwa kumsalimia. Hiyo ni haki yake muislamu, umsalimie ukikutana naye, tolee salamu yani. Wa idha daaka, na atakapokualika katika shughuli yake au mwaliko wote ule wa halali, fa ajibuhu, haki yake umuitikie, manake uitikie wito, uhudhurie. Sawa eh? Wa idha daaka, atakapokualika katika mwaliko, fa ajibuhu, mjibu, yani muitikie, wende kwenye mwaliko wake, madhali mwaliko ule si wa maasi. Lakini jingine, wa idha stansahaka, anapokutaka nasaha, fansaha lahu, mpe nasaha hizo, au anapokunasihi basi fansaha lahu, unatakiwa ukubali nasaha zake. Wa idha atasa, na anapokwenda chafya, fahamida Allah, akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, fashammithu, muombee dua, mwambie yarhamukallah. Wa idha maridha, na atakapopata maradhi, fauduhu, kamkague, yani kamtizame. Wa idha mata, na la sita akifariki, fatba'uhu, fata jeneza yake kwenda kumzika. Fadluha, fadhila ya ugonjwa. Maradhi yana fadhila kubwa, lakini sisi tunaona balaa kubwa. Fadluha, yani fadhila za maradhi. Rawa Ibn Majah, amepokea hadithi Ibn Majah an Abi Huraira qala, kutoka baba Huraira amesema, qala Rasulullah sallam, mtume amesema, man ada maridhan, yoyote atakayemkagua mgonjwa kwenda kumtizama, basi nada munadi, hutangaza mtangazaji, minas samai, kutoka mbinguni, akatoa sauti akasema, tibta wa taba mamshaka. Tibta, umefanya vizuri bwana, wa taba mamshaka, na umekuwa mzuri safari yako ya kuja hapa. Watabawata min aljanna, na umeandaliwa wewe peponi manzila, umeandaliwa karamu, manzila, makazi mazuri sana umeandaliwa. Kwa hiyo mtu anapoumwa akenda kumkagua mwenzake, nada munadi, hutangaza mtangazaji, minas samai, kutoka mbinguni, kukwambia wewe uliokwenda kumkagua, tibta, unafanya vizuri, wataba mamshaka, na safari yako pia imekuwa nzuri hiyo, watabawata min aljanna, na umeandaliwa peponi manzila, umeandaliwa makazi mazuri sana. Kwa hiyo maradhi yana fadhila, si ndio? Unapata kuandaliwa manzila wewe kwa sababu umekwenda kumkagua mgonjwa. Kama hakuumwa sasa ungekwenda kumkagua nani ukapata kuandaliwa karamu? Pili, rawa Muslim, imepokewa na Muslim an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasul sallam qala, kwamba mtume kasema, inna Allah azza wa jalla, hakika Allah mwenye nguvu aliyetukuka, yakulu yaum alqiyama, atasema siku ya kiyama kumwambia mwanadamu, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, maridtu, niliumwa mimi, falam tauduni, haukuja kunitizama wewe. Qala, mja atasema, ya Rabbi, e Mola wangu, kaifa auduka, nakuja kukutizamaje wewe, wa anta rabbul alamin, na wewe ndiyo Mola wa walimwengu wote, mimi nakutizamaje? Qala, Allah atamwambia, ama alimta, kwani hukuwahi kujua wewe, anna abdi fulanan, kwamba mja wangu fulani, maridha, aliumwa, falam tauduhu, haukwenda kumtizama wewe, hukulijua hilo?
Ama alimta, kwani hujajua wewe, annaka, ya kwamba wewe, lau udtahu, lau ungekwenda kumkagua, la wajadtani indahu, ungenikuta mimi pale mbele ya yule mgonjwa, utanikuta pale. Maana yake ukienda kwa mgonjwa basi utamuona Allah kweli kweli, kama humjui utamjua. Utalikuta jitu jabari kweli kweli, limefika pale kitandani limelala la ugua tu, kumbe subhanallah. Mwingine mama mama, utajua kweli Allah yuko. Ungekwenda kumkagua mgonjwa ungenikuta mimi pale. Manake yale maradhi ya mwenzako wewe kwako ingekuwa ni darasa na mawaidha, ungenikuta pale mimi nipo. Kwa ni khairi hiyo katika fadhila. Ya ibna Adama, e mwanadamu, istata'amtuka, nilikutaka chakula mimi, falam tat'imuni, haukunipa chakula. Kala, mja atasema, ya Rabbi, mola wangu, kaifa at'amuka, nakupaje chakula, wa anta rabbul alamin, na wewe ndiyo mola wa walimwengu wote. Kala, Allah atamwambia, ama alimta, haujajua, annahu istat'amaka, kwamba wewe alikuomba kula abdi, mja wangu fulani, falam tut'imuhu, haukumpa kula hiyo. Ama alimta, kwani hujui wewe, annaka, ya kwamba wewe, lau at'amtahu, lau ungempa chakula, la wajadta dhalika indi, ungekikuta chakula hicho malipo yake kwangu. Ya ibna Adama, e mwana wa damu, istaskaituka, nilikutaka kinywaji unigaie, falam taskani, haukunipa kinywaji chako. Kala, mja atasema, ya Rabbi, mola wangu, kaifa askika, na kunyweshaje kinywaji hicho, wa anta rabbul alamin, na wewe ndio mola wa walimwengu wote unaoonyesha watu. Kala, atamwambia, istaskaka abdi, alikutaka kinywaji mja wangu fulani, falam tasiquhu, haukumpa kinywaji. Ama alimta, kwani hujajua wewe, annaka, ya kwamba lau sakaitahu, lau ungempa kinywaji, la wajadtu dhalika, la wajadta dhalika, ungekuta wema wa jambo hilo indi, kwangu. Yote onyesha fadhila hizo jamani, eh? Tatu, wa an Thaubani, kutoka kwa Thaubani, anna nabiya sallama qala, ikamtume kasema, innal muslima, hakika muislamu, idha aada akhahu, anapokwenda kumtizama ndugu yake almuslimu muislamu, lam yazal fi hirfati aljanna, haachi kuwa kwenye matunda ya peponi. Unapokwenda kumtizama mwenzako wewe, muda wote ule unakuwa fi hirfati aljanna, uko katika matunda ya peponi unachuma fadhila hizo. Hirfatil janna, matunda ya peponi. Hata yarja, mpaka arudi nyumbani. Muda wote uko kule mpaka unarudi, wewe uko kwenye matunda ya peponi. Kila pakasemwa, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, wama khirfatul janna, hii khirfatul janna maana yake nini? Kala, akasema janaha, ni yale matunda yake yanayovunwa. Nne, wa an Ali radhiyallahu anhu qala, kutoka na Ali Allah mridhie, sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote yaudu muslima, atakaye kwenda kumkagua muislamu mwenzake, ghuduwatan, asubuhi, illa isipokuwa salla alaihi, huombewa dua yeye sabuna alfa malakin, na malaika 70,000 wanakuombea dua ule kwenda kumkagua mwenzako asubuhi. Hizo zote ni katika fadhila za maradhi jamani, eh? Napatikana fadhila hata yumsi, yani kuanzia asubuhi ile mpaka kunafika jioni, malaika wa kuombea dua. Wewe ulikwenda mara moja kumtizama tu asubuhi, basi kuanzia muda ule mpaka jioni malaika wanakuombea dua. Wa in adahu ashiyatan, na akenda kumkagua jioni, salla alaihi, huombewa dua yeye sabuna alfa malakin, na malaika 70,000, hata yusbiha, kuanzia jioni mpaka asubuhi wanamuombea dua. Yani umekwenda kumtizama asubuhi, waombewa dua na malaika 70,000 mpaka kuna kuwafika jioni. Na kama ulikwenda jioni, basi waombewa kuanzia jioni mpaka asubuhi. Malaika tena dua zao hazirudi jamani. Tena anasema wa kana lahu kharifun, na anakuwa na matunda yeye fil janna, katika pepo anakuwa nayo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, imepokewa na Tirmidhi na akasema hadithi ni hasan. Adabu al-iyada, Lakini huko kwenda kutizama mgonjwa kuna adabu zake, sio uende tu kamtizame mgonjwa basi, kuna adabu za kwenda kutizama mgonjwa. Kwa hiyo adabu al-iyada, adabu za kukagua mgonjwa. Yustahabu, inasuniwa fil iyadati, katika kukagua mgonjwa, an yad'u wal-aid, aombe dua yule mkaguaji au mtizamaji, lilmaridhi, kumuombea dua mgonjwa. Unakwenda pale, si unampiga domo tu, unakwenda unamuombea dua. Dua gani unamuombea? Bishifai, unamuombea dua apate shufaa, aponyeshwe, wal afya, apate afya, wa an yusihi bisabri, lakini pia alafu umuhusie sana awe na uvumilivu. Mwambie pale ndo maradhi, vumilia, ndo mtia, yani umuhusie kuwa na subra. Wal ihtimali, ndio Na pia umuhusie ihtimali, kuweza kuvumilia yale maradhi, ihtimal, aweze kuvumilia. Wa an yakula lahu kalimatun tayyiba, na amwambie maneno mazuri, allati, ambayo tutayibu nafsuhu, ambayo yatafurahisha moyo wake. Usiende kumpa maneno ya kumvunja moyo. Unakwenda kumtizama wengine, bwana anakuja kukuangalia, akifika da shehe, wewe bwana nini? Kwambia bwana naumwa na tumbo. Ah, kuna rafiki yangu mmoja alipigwa na tumbo, tumemzika juzi. Ah, sasa we huyu, we bora usingekwenda kumtizama huyu. Ndio maneno gani wamwambia mwenzako? Unatakiwa umwambie maneno ya kumpendezesha, ya kumpa moyo. Tutayibu nafsu. Si ndio kamwambia bwana, juzi tumemzika, nilikuwa mimi na shangazi yangu tumemzika, maradhi haya mabaya haya. Simwambie hivyo. Hizo sio adabu za kutazama mgonjwa. Hata kama unamuona huyu jioni hafiki afa huyu, wewe unatakiwa umpe moyo. Anasema tayyib nafsuhu watuqawi, umwambie maneno ambayo yatafurahisha nafsi yake, watuqawi ruhuhu, na yatatia nguvu roho yake. Faqad ruwiya anhu, kwani imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume kasema, idha dakhaltum ala almaridhi, mutapoingia kwa mgonjwa kumtizama, fanafisu lahu, mpeni matumaini, fil ajali, mpeni matumaini ya kuishi, kwamba bwana wewe muda unao tupo. Mpe baada ya kumwambia bwana juzi tumemzika, mwambie hivi, kule nyumbani bwana kuna mtu fulani ya bwana alipata maradhi kama sasa hivi mzima bwana atembea. Unampa moyo. Simwambie tushamzika. Fanafisu lahu, mpeni matumaini fil ajali, ya kwamba bado muda upo wa kuishi. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo, la yaruddu shay, hairejeshi lolote. Sio kwamba ukiwa bwana wewe baada waendelee kwamba ndio kweli yeye kama ilikuwa anaondoka ndio itakuwa haondoki kweli. Safari kama ishawadia ishawadia. Wewe kule kusema kwako kumpa moyo, bwana maradhi bwana unapona. Pengine anakwambia bwana mimi sitoki, unafika anakuhusia mimi nafa bwana, nakuhusia. Unamwambia hufi we bado. Japo kumwambia hufi si kwamba atakuwa hafi kweli, hairejeshi chochote, lakini mwambie hivyo, wa huwa yutayibu nafsu, hairejeshi lolote, lakini inapendezesha nafsi ya mgonjwa kidogo, anapata matumaini. Wa huwa yutayibu nafsu almarid, maneno hayo yatakuwa yanampendezesha nafsi ya yule mgonjwa. Wa kana salawatullahi wasalamu alayhi, na alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha dakhala ala man yaudu, anapoingia kwa yule ambaye amekwenda kumkagua mgonjwa, kala, alikuwa anasema la ba'sa tahuru insha Allah. Hiyo ndio dua ya kumwombea mgonjwa ukifika, anamwambia la ba'sa, hakuna ubaya bwana, tahuru, haya maradhi yamekuja kukusafisha insha Allah. Yamekuja kukusafisha na nini? Na madhambi. Masa maradhi yanapokuja yanafuta madhambi ikiwa hukukufuru. Lakini kwa hiyo Mtume alikuwa akimwendea mgonjwa kumkagua, anamwambia la ba'sa tahuru insha Allah, yani hakuna ubaya bwana kuumwa wewe bwana wewe, haya maradhi ni tahuru insha Allah, yamekuja kukufutia dhambi, kukusafisha na makosa insha Allah. Mtume alikuwa anafanya hivyo, kwa maana sisi tufanye hivyo. Wayustahabu, inapendezeshwa takhfifu al-iyada, lakini katika adabu vile vile Ufupishe ule ukaguaji, sio tena ukakae pale shekhe masaa manne. Kwenda kumtazama mgonjwa, mtazame muda mdogo uondoke, umpe nafasi ya pumzike. Ufanye takhfifu ule ukaguaji wako, maana usende ukakaa muda mwingi mpaka tena akaribia akufukuze apate apumzike, toka hakuitikia mpaka tena hakuitikii tena. Yustahabu takhfifu liiyada, inapendezeshwa yani afanye apunguze ule ukaguaji muda, yanakusudiwa watakliluha, na afanye muda mchache, ma amkana, kwa mujibu itavyowezekana, basi afupishe hata ili la yuthkila ala almaridhi, asije mpa uzito mgonjwa, kwende ukamwona uondoke, illa isipokuwa idha raghiba fi dhalika, ikiwa mgonjwa analipenda hilo, basi kaa hata siku nzima bwana, usiondoke, ukiwepo mimi napata pata kwa kujiliwaza kidogo, napata hapo sawa. Kama mwenyewe anapenda wewe uendelee kubakia, lakini kinyume na hivyo usichukue muda sana, muombee dua, tizame, ondoka zako. Iyadatu nisai rijal, kukagua wanawake, kuwakagua wanaume, yafaa haifai? Yani mwanamke kwenda kumtizama mgonjwa wa kike wa kiume. Qala al-Bukhari, amesema Bukhari, babu katika Imam Bukhari kaeka mlango mzima kwenye kitabu chake, anasema babu iyadatu nisai rijal. Mlango huu utazungumzia kutizama wanawake kuwatizama wanaume wagonjwa. Wa adat Ummu Darda, anasema alikwenda kumtizama mama Dardai rajulan, alikwenda kumtizama kijana mmoja min ahli almasjidi, katika watu wa msikiti, min alansar. Huyu alikuwa ni katika watu wa Madina ambao walikuwa wanashughulikia msikiti pale. Sasa Ummu Dardai, mama Dardai alikwenda kumtizama kuonyesha kwamba yafaa mwanamke kwenda kumtizama mwanamme ambaye aumwa. Tuko pamoja? Waruya, na pia imepokelewa hadithi ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, annaha, kwamba na yeye mama Aisha qalat, alisema hivi, lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata, alipokuja Mtume rehma na amani juu yake Madina, waaka wanatupumbaza hawa. Alipokuja Mtume sallam almadina, Madina alipokwenda kuhamia Madina waaka, aliumwa Abu Bakari. Abu Bakari aliumwa sana, wa Bilali pia waliumwa vibaya sana, na masahaba wengi katika ile hijra walipohamia Madina kule walipata homa, waliumwa umwa sana. Wanasema sijui hawakuramba mchanga wa kule, Waswahili wakwambia lazima urambe mchanga, sio? Kwa hiyo Abu Bakar alipokwenda na Mtume kule, Abubakari aliumwa sana na Bilali pia waliumwa. Qalat, mama Aisha anasema fadakhaltu alaihima, mimi nikaingia kwa wawili hawa kwenda kuwatizama, baba yake na mmoja si baba yake, tuko pamoja eh? Mmoja ni Bilal. Sema nikaenda kuwaangalia hawa. Fakultu, nilipofika nikasema, ya abati, baba yangu vipi, kaifa tajiduka, wajisikia vipi? Wa ya Bilal, akaenda kwa na we Bilali vipi, kaifa tajiduka, naye wajisikiaje? Kuonyesha jamani inafaa eh? Qalat, akasema mama Aisha, wa kana Abu Bakarin, na alikuwa Bakari, idha akhadhathu alhumma, pale inapomkamata ile homa, yakulu, alikuwa asema hivi, kullu mri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Asema kullu mri'i, kila mmoja, kila mtu, musabbahu, anapambazukiwa, fi ahlihi, yuko kwa watu wake, lakini wal mautu, mauti nayo, adna, yako karibu na yeye, min shiraki na alihi, kuliko pua ya kiatu chake. Pua ya kiatu tuijua eh? Kwa vile viatu vya kanda kwa mfano, pale unapotia dole gumba na shahada pale unaita shiraki, pua tuaita, wewe wahitaje kwenu utajua wewe. Tupo eh? Sasa vile ilivyokuwa pua iko karibu na ile sehemu ya mguu wenyewe, basi na mauti yako karibu na mtu kuliko ile pua ya kiatu na kiatu chenyewe. Akawa anasema maneno Abubakar. Wakana Bilalu, na Bilali na yeye akawa na yake, idha akla'at anhu Inapokuwa imempata yeye ile homa, na yeye akawa asema ala laita shi'ri hal abitanna lailata biwadin wa hawli idkhirun wa jalilu wa hal aridan yawman miyahun majanna wa hal yabduna li shamatan wa tafilu. Anasema ala, tambueni nyinyi, laita shi'ri, natamani ningejua, hal abitanna laila, nitakesha usiku wa leo huu, biwadi, katika jangwa, haulai, lililokuwa pembezoni mwake kuna idhkhirun wa jalilu, kuna idhkhir na jalil. Idhkhir na jalilu hii ni mimea jamani, ambayo pale Maka ipo mengi sana idhkhira, mpaka Mtume sallama akasema kwamba alisema kwamba pale kwenye haram Maka si halali kung'oa hata mwiba wake. Makumbuka hiyo hadithi. Masahaba wakasema illa idhkhira Rasulullah, turuhusu isipokuwa tuchukue idhkhira tung'oe, kwa sababu tunatia kwenye makaburi yetu hii na tunafanya bustani vile vile. Makumbuka akasema illa al-idhhira, ni bustani hizi, lakini pia idhhira ni dawa hutumika katika mambo ya matibabu. Sasa katika jangwa la Maka ipo mengi hii miti, kuna huu idhkhira na jalilu. Bilali kwa kuumwa kwake, yani anasema natamani ningejua kama naweza kwenda kuishi tena mimi kule, maana alikuwa hana tamaa kwa maradhi kwamba anaweza kwenda kuishi tena, kwamba atakuwa hai hivi. Natamani ningejua, anasema hal abitanna laila, nitakesha nitaamka usiku huu, biwadi, katika jangwa, haulai, ambalo pembezoni mwake kuna idhkhirun wa jalilu. Wa hal aridan, na je nitaweza kufika mimi au kuchota yauma, japo siku moja, miyaha majinna, maji ya Majinna. Majinna ni sehemu vile vile kule kule karibu ya Maka kuna jangwa fulani ambalo lina hayo maji. Anasema nitafikia kule kwenda kuchota maji hayo, na mimi natamani ningejua. Wa hal yabduna li, je itadhihiri kwangu kuyaona Shama wa Tufaili? Shama na Tufaili, Shama na Tufaili, hii ni milima ambayo ipo karibu na Maka. Tunaelewana? Yaani kwa ufupi, Bilali alikuwa asema shairi hizi akiumwa kama kwamba anakata tamaa yeye, kwamba anahisi kwamba hatoishi tena. Ndio, je, itafikia kudhihiri nitaiona tena mie milima ya Shama na Jalil na Tufaili, nitaiona tena? Tuko pamoja? Hata msiitikie. Sawa eh? Kwa ufupi hapa istishhadi ilikuwa imeletwa kuonyesha kwamba mwanamke afaa kwenda kumtizama nani? Mwanamme. Haya maneno atusimulia Mama Aisha kwamba ye alikwenda kumtizama baba yake na Bilali walipohamia Madina waliumwa. Tuko pamoja eh? Qalat Aisha, akasema Mama Aisha, fajitu ila rasulillah, mimi nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbartuhu, nikamueleza nimekwenda kumtizama baba, lakini nimemtizama na Bilali, naonekana kidogo wako hali mbaya kidogo. Fa akhbartuhu, nikamueleza Mtume. Fakala, Mtume akasema, Allahumma habib ilaina almadina, Mwenyezi Mungu tupendezeshe kwetu Madina, kahubbina Makkata, kama vile ambavyo twaipenda Maka, au ashaddu au zaidi. Kwa sababu inaonekana kwamba mji wa Madina kama kwamba ulikuwa hauwafai, ndio maana wamepata homa, kuonyesha kwamba labda miili yao na hali ya pale ilikuwa kama haikubaliani, ndio maana wakapata zile homa. Ndio sasa Mtume anaomba dua, hakumwambia wewe umekwenda kumtazama Bilali, huyu baba yako sawa, lakini Bilali yakuhusuje kumtizama? Hakumgomba, bali aliomba dua, Allahumma habib ilaina almadina, tupendezeshe sisi Madina, kahubbina Maka, kama vile tuipendavyo Maka kuishi, au ashad au zaidi. Halafu akaiombea dua Madina, Allahumma wasahihha, Mola wetu nakuomba, wasahihha, ifanye kuwa nzima kwetu tupate siha, wabarik fi muddiha, na ibariki Madina katika kibaba chake, wasaiha, na pishi yake, akusudia kila kilichokuwa kidogo na kingi kiitilie baraka. Halafu wankul hummaha, Hamisha maradhi yake, homa za Madina zihamishe. Faj'alha biljuhfa, zipeleke Juhfa huko majangwani, hakuna wanaoishi huko, labda zidhuru miti na vinginevyo. Tupo pamoja? Mmefahamu hapo? Mtume anaomba dua, anasema ibariki Madina kibaba chake na pishi yake, kwa maana kidogo na kingi cha Madina kitie baraka, kama vile Nabii Ibrahim alivyoiombea Maka, Aliposema Allahumma, imekuja ile dua na waj'ala nini na Rabbi ja'al hadha baladan amina, ufanye mji wa amani, warzuqhu min ahla min athamarati, akaombea matunda patupo, na akauombea uwe wa amani. Na Mtume anaiombea kwamba upendezeshe huu mji wa Madina kwetu, iwe hatuumwi umwi. Halafu haya maradhi hapa mjini tunapoishi yahamishe, yapeleke Juhfa. Juhfa hakuishi watu huko, yapeleke huko. Tutasoma nini hapa? Somo gani hapo tumejifunza? Mambo ya tiba haya. Na hata katika siku Mtume alipoomba mvua alifanya kitu kama hichi cha fanana. Alipofatwa Mtume, mvua hakuna, mimea inakufa na hivi na hivi, tuko pamoja Mvua ikanyesha karibu wiki nzima, ikawa kubwa sana, mpaka watu sasa ikawa ishakuwa kero kwao. Mtume sallama alichokifanya, alifanya hivi, aliashiria hivi, alafu akafanya akasema Allahumma fil akami, fil akami, kafanya hivi, alafu akafanya Allahumma fil akami, yani Mwenyezi Mungu hii mvua ipeleke huko milimani huko huko mjini, angalau tupate tufanye pirika zetu huko, ndio inatakiwa mvua huko. Na kweli lile wingu pale likafanya kama kalitoboa kweli, likachawanyika, mvua ikaenda huko huko. Tujifunza nini? Ni maombi haya Kwenye tiba mtu aweza akafanya tiba akafanya kama hivi Mtume kafanya, ipeleke Juhfa. Mimi sitaki niseme sana hapa, nitapata maswali ambayo nikija nikiyajibu watu wataleta vurugu, kwa sababu hatusomi tiba. Tupo eh? Lakini nikufahamishe kitu kimoja tu, mfano. Tupo eh? Mtu anaweza akaumwa kwa mfano, akapikiwa dawa, kwa mfano mnyama pengine kama ni kuku au njiwa, akapikwa kwa dawa, halafu akaambiwa mifupa kusanya usitupe. Tupo eh? Halafu anaomba mifupa hii kaitupe jaani. Kaitupe wapi? Jaani. Ukifika kule tia nia, muombe Mungu, ya Rabbi, situpi mifupa natupa maradhi. Utaona sishiriki hii, au sio? Maradhi ayatoa mwilini mwake, ya Allah, nayatoa nayatupa jaani. Usema wewe umpata wapi? Mtume asema maradhi yaondoshe Madina, yapeleke Juhfa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ziko tiba kama hizo. Mtu anaumwa anapewa kitu fulani, kwa sasa hichi kakipeleke pahala fulani, mwambie Mungu, ya Rabbi, yaondoshe maradhi, yaeke hapa. Sio kutafuta dalili ndio hii. Haya, tunakwenda iyadatul muslimi alkafir. Sasa tumeona kwamba mwanamke aweza kumtizama mwanamume. Sasa kuna kumkagua muislamu kafiri, yani kafiri ya umwa, wewe muislamu waweza kwenda kumtizama? Anasema la ba'sa bi iyadatil muslim, hakuna dhambi kumkagua muislamu kafir. Qala al-Bukhari, Bukhari kasema babu iyadatul mushrik, kaika mlango pia, mlango wa kwenda kumkagua mushrik. Waruya an Anas, imepokelewa kutoka Muslim kwa Anas radhiallahu anhu anna ghulaman yahudi, kwamba kijana mmoja liyahudi, kijana huyo wa Mayahudi, kana yakhdumu nabii, alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarida, huyu kijana akapata maugonjwa. Faatahu nabii, Mtume alikwenda yauduhu, alikwenda kumkagua.
Ilikuwa ni kijana wake mwenyewe anamtuma tuma sana, ni Myahudi tupo Akaumwa, Mtume akaenda kumtizama kuonyesha kwamba yafaa. Fakala, alipofika akamwambia aslim, silimu bwana mkubwa. Faslama, na kweli bwana alisilimu. Wakala Said bin Musayyib, akasema na bwana Said Musayyibi an abihi, kutoka kwa baba yake, lamma hadhara Abu Talib, vile vile alipohudhuriwa Abu Talib vile vile na maradhi ya kifo, jaahu nabii, Mtume pia kaenda kumkagua. Mkafiri alikuwa yule hami yake, Mtume kaenda pale kumkagua na yakamtamisha shahada, lakini kwa bahati mbaya yule mzee hakutamka. Iyadatu fi ramadi, kwenda kumkagua mgonjwa katika ugonjwa wa macho. Arramadi ni maradhi ya macho, yawe tongo yawe vipi, maradhi ya macho yaitwa ramadi. Rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Zaid bin Arqam, kutoka Zaid bin Arqam qala, amesema adani Rasulullah, alikuja kunikagua mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, min waja'i, kutokana na ugonjwa kana biainaiya, ambao ulikuweko kwenye macho yangu ugonjwa huo. Sawa jamani, pia nayo nafaa kwenda kumtizama sababu macho ya rukia usende, nenda. Talabu duai min almaridhi, kutaka dua kwa mgonjwa. Unapokwenda kumtembelea mgonjwa, we unamuombea, la basa tauru inshallah, lakini na wewe kama ajiweza, lakini basi mtake akuombee dua. Rawa Ibn Majah, amepokea Ibn Majah an Umar, kutoka Umar radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema idha dakhalta ala maridhin, utapoingia kwa mgonjwa yoyote, famurhu faliyad'u laka, muamrishe akuombee dua. Fa inna duaahu, kwa sababu dua ya mgonjwa ka duai malaika. Lakini wewe Muislamu ni kama dua ya malaika. Lakini usijemkuta mgonjwa yuko taabani ukamlazimisha niombee dua, yeye mwenyewe hali yake hajui, utakuwa unamhangaisha bure. Dua ya mgonjwa jamani, kama dua ya malaika, kwa maana hairudi. Kala fi zawaid, amesema katika kitabu Zawaidi, wa isnaduhu sahihun, sanadi yake ni sahihi, wa rijaluhu thiqatun, vijana wake ni waaminifu, illa annahu munqati'u, isipokuwa tu hadithi imekatika sanadi. Atadawi, kujitibu. Sasa atadawi, kujitibu ugonjwa. Amara shari'u, ameamrisha mwanasheria wetu, na shari'u kwetu ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameamrisha mwanasheria wetu au imeamrisha sheria bitadawi, sheria yetu Islam imeamrisha kujitibu. Unapoumwa ujitibu. Fi akthar min hadithi, tena imekuja zaidi ya hadithi moja. Hadithi nyingi tu zimekuja kuamrisha kujitibu. Ya kwanza, rawa Ahmad wa ashabi sunani, amepokea Imamu Ahmad na ashabu sunani, wa sahahu Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasaisha, an Usama bin Shariki, kutoka kwa Usama bin Shariki kala kasema, ataitu nabia sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume rehma na amani juu yake, wa ashabuhu, na sahaba zake, nikawakuta pale. Nilipomkuta na sahaba zake wapo, kaanna ala ruusihim tayr, kama kwamba kwenye vichwa vya wale masahaba kama kwamba kuna ndege katua kichwani mwao, yani wametulia wanasikiliza mawaidha. Ukiwa una ndege kichwani na wamtaka umkamate, bila shaka hutikisiki, maana ukitikisika ataruka. Kwa hiyo wametulia kama kwenye vichwa vyao kuna ndege na sahaba wale. Fasallamtu, nilipofika mimi nikatoa salamu. Thumma qa'adtu, kisha nikakaa na mimi kusikiliza mawaidha. Fajaa al-arab, akaja mshamba mmoja, min hahuna wa hahuna, wakitoka maarabu, wakaja al-arabu wa bedui, min hahuna wa hahuna, watoka huku wengine wengine huku. Fakalu, wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, anatadawa, tujitibie tunapoumwa, anatadawa tujitibie. Fakala, Mtume akamwambia, tadawa, ujitibieni. Fa inna Allaha, kwani Allah Taala mtukufu, lam yadha daa, hajaleta ugonjwa illa wadha lahu dawa, isipokuwa lazima ugonjwa huu ameuletea dawa yake. Ghaira da'in wahid, isipokuwa gonjwa moja tu halina dawa. Lipi? Alharam, uzee. Shakuwa kizee shekhe, hakuna dawa ya kurudi ujana Ndo basi tena. Kwa hiyo kila ugonjwa umeletewa dawa yake, ipo, iwe we labda haujui tu.
Hadithi ya pili, rawa an-Nasa'i, imepokewa na Imam Nasai, Ibn Majah wal Hakim, wa sahahahu, amesahihisha, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, inna Allaha, hakika Allah, lam yanzil daa, hajateremsha ugonjwa, illa anzala lahu shifa, ila ameuteremshia ugonjwa dawa yake. Kwa hiyo fatadawa, jitibieni. Sio ukakasi Mungu ajua bwana mimi nakatwa, namtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu utafute dawa. Tatu, warawa Muslim, amepokea Imam Muslim an Jabiri, kutoka Jabiri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume akasema, likulli da'in dawa'u, kila gonjwa lina dawa yake. Fa idha usiba dawa'u, itakaposibu ile dawa, daa kusibu lile gonjwa, baria biidhnillah, basi hupona gonjwa hilo kwa idhini ya Allah. Ikiwa dawa imesibu gonjwa lenyewe, tuko pamoja, basi hupona kwa idhini ya Allah. Atadawi bil muharram, kujitibu kwa vitu vya haramu vipi yafaa? Atadawi bil muharram, kujitibu kwa vitu vilivyoharamishwa. Dhahaba jamhuri ulama, wamekwenda maulamaa wengi ila hurmati tadawi, juu ya uharamu wa kujitibia bil khamri, pombe, wa ghairiha, na vinginevyo, min almuharramati, katika vitu vilivyoharamishwa havifai kujitibia vitu kama hivyo. Tupo jamani? Wastadallu, tena wakatumia dalili bil ahadithi alatiya, kwa hadithi zifuatazo. Hadithi ya kwanza, rawa Muslimun, ipokewa na Muslim wa Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, an Wail bin Hujri, kutoka kwa Ibn Hujri al-Hadrami huyo, anna Tariq, kwamba bwana Tariq ibn Suwaidi, bwana huyu saala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume rehma na amani yake, anil khamri, kuhusiana na ulevi, yasnauha, ambao unatengezwa ulevi huo, lidawai, kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya dawa. Wafaa faqala, Mtume akasema, innaha laisat bidawai, ulevi si dawa, walakinaha daa, lakini ni maradhi. Ulevi si dawa, bali ni maradhi, ni gonjwa lenyewe. Kwa hiyo faafada alhadithi, imefidisha hadithi hii hurmatu tadawi biha, uharamu wa kujitibia kwa pombe. Na hapo si pombe tu, manake kila kile ambacho kitakuwa ni nini, ni jinsi ya pombe katika uharamu, havifai kuvifanyia dawa hivyo, kuvitumia kama dawa. Wa akhbara bi annaha da'u, na Mtume ameeleza kwamba ulevi ni dau, ni maradhi, si dawa. Pili, warawa al-Baihaqi, amepokea Imam Baihaqi, wa sahahu bin Hibbani, amesaisha bin Hibbani, an Ummi Salama, kutoka kwa Mama Salama, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani amesema, inna Allaha, hakika Allah, lam yaj'al shifaakum, hajajalia ponyo lenu la maradhi, fima, katika yale ambayo harrama alaikum, aliyokuharamishieni. Dhakarahu al-Bukhari, hadithi imetajwa na Bukhari, an bin Mas'ud, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud. Tupo jamani? Tatu, warawa Abu Daudi, akapokea Abu Daudi an Abi Dardai, kutoka kwa Baba Darda, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani amesema, inna Allaha, hakika Allah, anzala daa, Allah ameteremsha maradhi, wadawaa, na pia akateremsha na dawa zake. Wajaala likulli dai, na akajalia kwa kila gonjwa dawaa, dawa yake. Fatadawau, kwa hiyo jitibieni kwa kupitia hizo dawa zake. Wala tatadawau biharami, msijitibie kwa vitu vilivyoharamishwa. Wa fi sanadihi, hadithi hii katika sanadi yake kuna bwana mmoja aitwa Ismailu bin Iyashi, wa huwa thiqa, huyu bwana ni mtu muaminifu, fi shamiyina, kwa watu wa Sham. Watu wa Sham huyu wamempa sifa ya thiqa kwamba ni muaminifu, lakini dhaifun fil hijaziyina, kwa watu wa Hijazi wanamuona si mtu thiqa, ni mtu dhaifu. Hadithi ya nne inayoonyesha vile vile ushahidi kwamba haitakiwi kujitibia kwa vitu vya haramu. Rawa Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim wa Tirmidhi pia wa Ibn Majah, An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira kala, amesema naha Rasulullahi, amekataza Mtume anidai, ndio naha Rasulullah, amekataza Mtume wa Allah rehma na amani juu yake, anidawai, kutokana na kujitibia alkhabithi, vile vitu vichafu havifai kujitibia, vitu khabithi vichafu, yani sumu, kwa mfano kama vile sumu haifai kuwa dawa. Walkatarati, lakini hapo imeishia eh? Tupo jamani, tumekakataza anidawai alkhabithi, kujitibia vitu vichafu, vitu vilikuwa khabithi vibaya, yani sumu, akusudia kama ile sumu haifai kufanya dawa. Tumemaliza eh? Anasema shekhe, walqatarati, lakini kama kutakuwa na matone qalila, machache sana, ghaira dhahira, ambayo hata yakiingizwa hayadhihiri, wallati, na kile ambacho la yakunu min sha'niha liskara, ambacho hakiwezi kufikilia jambo lake kulewesha. Kuna kitu pengine tupo eh? Kile kitu ni kichafu pengine, lakini matone machache sana ambayo hayawezi kudhihiri. Tuko pamoja? Au pengine ulevi umeingiwa katika dawa, lakini la yakunu min sha'niha iskar, kwamba ule kiasi kilichoingizwa hakiwezi kufikisha kulevesha. Tupo? Idha ikhtulitat bidawai, pale hivyo vikichanganywa na hiyo dawa havileweshi au havijitokezi. Almurakkab, zile dawa ambazo zimechanganywa, la taharumu, dawa hiyo haitaharamika. Tuko pamoja? Kama kutakuwa na kitu pengine khabith, tupo eh? Au kutakuwa na kitu pengine ulevi, lakini ikawa matone kidogo sana ambayo hayawezi kujitokeza mule, na kama ni ulevi ukitiwa hauwezi kuleta nini, kulewesha, kidogo sana, ukawa umechanganywa, ikhtulitat, umechanganywa bidawail murakkab, kwenye zile dawa za kuchanganya. Siku hizi kuna dawa nini unaita dawa za mseto eh? Kimatibabu siku hizi lazima dawa za mseto ndo zinatibu. Zamani ilikuwa hakuna mseto wa dawa. Katika formula ya matibabu watu wanatibiwa kwa mujibu wa vyakula. Tupo eh? Zamani wazee wetu walikuwa hawana mambo ya kuchanganya changanya mavyakula. Akipata muhogo wake, keshapata muhogo mwenyewe ala muhogo wake, basi pengine mtuputa dagaa hauna, au sio? Akipata shelisheli ndio apiga shelisheli hilo, pengine na uji tu. Tuko pamoja eh? Basi ilikuwa hakuna madawa mchanganyo. Mtu akipata homa kubwa ndogo apewa aspirini tu apoa. Makumbuka eh? Imezidi apewa aspro, shapona. Lakini sasa sisi tumekuja kwenye kuchanganya vyakula, ubwabwa hapa kuna majani mboga, kuna embe kidogo, papai, sijui hapa kuna na juisi, kuna nani, na dawa zako lazima mchanganywe. Wewe dawa moja ikutibu, lazima uchanganyiwe madude tele ndio wewe utapona. Tuko pamoja? Lakini kuchanganya sio ukajichanganyie tu, kuna viwango kuchanganya. Kwa hiyo nasema vikichanganywa na dawa hivyo ambavyo itakuwa havijitokezi wala haviwezi kulewesha. Tuko pamoja? Wapi kwa nini? Anasema la tahrumu, si ndio? Wapi? La tahrum, naam. Akatoa mfano mithlu alqalili min alhariri, mfano wake huu ni sawasawa, anafanya kiasi shekhe eh? Ni sawasawa na hariri kidogo. Twajua kwamba hariri kwa mwanamme ni haramu kuvaa, si ndio? Lakini imehalalishwa nguo ambayo si ya hariri, lakini imetiwa hariri, lakini sio kidogo, sio nyingi. Kuna hadithi imesema isizidi vidole vinne. Ile nguo si inakuwa halali? Basi mfano wake ni huo kwamba na hata itakuwa hiyo dawa imechanganywa na kitu kama hicho, lakini kile kitu hakileti kujitokeza, kama hakitalewesha, hakijitokezi, basi wanasema haitoharamika. Sawa sawa na ile ambayo inakuwa hariri ni haramu, lakini ikiwa imo kidogo inakuwa halali. Tupo pamoja? Fi thaubi, katika nguo.
Afadahu fil Manar, fatwa hii ameileta faida yake katika kitabu kinaitwa Al-Manar. Tupo pamoja? Tunakuja at-tabibu al-kafir, daktari kafiri. Je, afaa wewe kutibiwa na daktari kafiri? At-tabibu al-kafir, daktari kafiri afaa kukutibia Muislamu? Anasema wa fi kitabi al-adabi shar'iyya, kwenye kitabu kinaitwa Adabu Shar'iyya, adabu za kisheria, Ibn Muflih, hicho kitabu mwenyewe anaitwa Ibn Muflih. Anasema wakala Sheikh Taqiyuddin, amesema Sheikh Taqiyuddin kasema hivi: idha kana alyahudi, atapokuwa Yahudi au Nasrani au Nasara, khabiran, huyo daktari awe Myahudi au Mnasara, lakini ni khabira, yani ni mweledi, wanasema ana experience, ana uzoefu wa utabibu. Khabiran bitibbi, yani ana uzoefu wa tiba, halafu akawa thika, lakini akawa ni muaminifu inda linsani, kwa watu wanamuamini. Jaza lahu an yastatiba, inajuzu kwake mtu huyo Muislamu an yastatiba, kwenda kutafuta tiba kwa daktari huyo au kwa mtabibu huyo, kwa sharti ngapi? Tupo jamani? Kwanza khabira, manake ajua utabibu bitibi, halafu thika ni muaminifu. Tupo eh? Watu wanamuamini, anaaminika, basi si dhambi wewe kwenda kutafuta tiba kwake. Jaza lahu an yastatiba, kama yajuzu lahu, kama ambavyo pia inamfalia yeye an yuwaddiahu almal. Shekhe anaonyesha ushahidi wa kiasi eh? Kama kule kaleta kiasi cha ikiwa ile dawa imechanganywa na kitu kidogo sana hakijitokezi itakuwa halali. Akajenga kiasi. Kiasi ni nini? Hariri kwenye nguo. Itakapokuwa hariri ni ndogo sana kidogo, inakuwa halali, si ndio? Na hapa anasema vile vile kwamba yafaa wewe kwenda kutaka kutibiwa na daktari hata Myahudi hata Mnasara, madhali ni mwerevu ajua ni tiba, yani khabira kwenye tiba, yuko vizuri, lakini pia aaminika. Lakini tupo eh? Ushahidi wa hilo analeta kiasi. Kama vipi? Anasema kama yajuzu lahu, kama ambavyo yajuzu kwake Muislamu an yuwaddiahu almala, kumwekea amana ya mali. Kwani wewe una mali yako huwezi kumpelekea Yahudi ambaye aaminika eh? Wamuamini kwamba nishikie mali yangu, si sheria imeruhusu? Sasa ikiwa umeweza kumwekea amana ya mali, basi hata kumwekea amana ya afya yako ya mwili wako, madhali yaaminika, unaweza. Tuko jamani? Wa an yuamilahu, na kama vile ambavyo inajuzu kuamiliana na nani? Na Yahudi au Nasara. Tumeona punde hapa kwamba Mtume alikuwa na kijana anaamiliana naye Myahudi, nani? Myahudi alikuwa eh? Punde tumepita hapa, akaumwa akaenda kumkagua, wakifanya miamala naye yule. Kwa hiyo kama ambavyo inafaa wewe Muislamu kuamiliana miamala na mtu ambaye si Muislamu, madhali anaaminika tayari, basi hiyo ni ushahidi kwa kiasi kwamba yafaa vile vile kwenda kutafuta tiba kwa mtu ambaye aaminika, hata kama ni Yahudi au ni Nasara. Tupo pamoja? Ushahidi wa hayo mengine, kama kala Allahu Taala, kama alivyosema Allah, wa min ahli lkitabi, wapo katika ahli lkitabi man ambao intaamanhu bikintari, kama utamuamini ukampa amana yako marundo ya mali ishikie haya, Allah asema yuaddihi ilaika, hakudhulumu, atakurejeshea tu haki yako. Ndio maana akasema akiwa anaaminika eh? Lakini wa minhum, kuna wengine man intaamanhu bidinari, ukimuamini dinari moja mwambie nishikie, la yuaddi ilaika, hakuletei illa ma dumta alayhi qaima, isipokuwa kile ambacho umedumu kumsimamia bwana, hapo hapo ndo hana budi atakupa. Kwa hiyo inaonyesha aya kwamba wapo hao ahlul kitabi ambao ni waaminifu, waaminika. Kuna Yahudi mwaminifu ndio Allah akasema. Ama ikiwa wale ambao hawaaminiki unakwenda kutaka matibabu, pengine ndio wakuua kabisa. Tupo.
Pengine akupa dawa ndo akukata uzazi kabisa usizae. Naambiwa chanjo hiyo, au sio? Kwa hiyo wapo waaminifu, ikiwa aaminika hakuna shida, yafaa. Wa fi sahihi, na katika hadithi sahihi imekuja anna nabii sallam, kwamba mtume rahmani yake, lamma hajara, mtume alipokimbia, mimi naita ukimbizi, wewe sema alipohajiri, alipokimbia kutoka Maka kwenda Madina, istaajara rajulan, alimkodi kijana mushrika. Yule kijana alikuwa ni kafiri tena Yahudi, akamkodi, kuonyesha aya ilivyosema kwamba wapo ahlul kitabi man intamanuhu bikintari yuaddihi, wapo waaminifu. Mtume alimuamini kijana Myahudi, alimkodi yule aliyempa wale wanyama ngamia wale, alipewa wale ngamia, sijui farasi wale wa safari, alipewa akaambiwa, bwana mkubwa, sisi siku fulani twataka kimbia, na yeye ni kafiri, na tutakwenda jificha ghari Hira, tutakaa pale kwa muda wa siku tatu, siku ya tatu tuletee pale wanyama wetu. Tupo eh? Na walipokimbia Mtume na Abubakar, huku kulitangazwa donge nono kwa yoyote atakayefahamisha tu akaeleza tu akaonyesha kwamba Muhammadi yuko wapi na jamaa yake, kila kichwa ngamia mia. Kwa maana yule ajua, ingewaambia jamani, siku fulani mimi nina ahadi nao, tufuatanane tu, abebe ngamia wake 200, maana kwa Abubakari 100 na Mtume 100. Tupo eh? Hakuwatosa. Si mwanifahamu uzuri? Imetangazwa, askari wakatafuta tafuta, kachuna kimya tena, yeye wanyama wake anaoyea wachunga. Siku ilipofika kawapelekea. Haya, na sikupeleka tu, yeye ndio akaambia tuongoze njia za mabondeni, maana si hatujui njia za mabondeni. Yule si mchungaji, wachungaji sema pori yote wajua wao, kuonyesha kwamba mina kitabi man intaamanuhu bikintari yuaddihi ilayhi. Tume kamuamini Yahudi, lakini kwa sababu kamuamini, kwa sababu keshamuona kwamba ni muaminifu, basi walimkodi. Sasa kama we na mie shekhe ushapata ngamia 202 hapo, si ndio? Wale niliopewa wawili niwapeleke, siwapeleki, au sio? Halafu nakwenda kuwatosa napata ngamia 200, nitakuwa nina 202, au sio? Na nilichopewa kama mshahara wa kufanya ile kazi yote natia mfukoni. Kafiri angefanya hivyo, lakini kwa sababu si wote kwamba hawaaminiki, wapo wanaaminika. Sawa. Kwa hiyo anasema istajara rajula mushrika yahudia, lakini alikuwa kijana huyu Yahudi alikuwa kharitan, alikuwa hodari sana, hodari sana alikuwa. Watamanahu, Mtume alimuamini ala nafsi, hata kwa nafsi yake, kwa roho yake kuuawa, maana alikuwa atafutwa uawe. Kamuamini kwa roho yake, wa mali na mali, maana pia kampa mali na roho yake. Maana roho ni kwamba Mtume pale yeye mwenyewe katoka tundu la sindano, henu weshazunguruka nyuma ndo kapenya. Kikao kilikaliwa jana, leo auawe, kawa penya, watu wataka roho yake. Tuko pamoja? Kenda kujificha. Lakini huyu kijana ajua kwamba hii roho iko pahala fulani, engeichomea manake ni kwenda kukamatwa ile roho ikauawa, ibakie rehema za Mungu tena. Lakini na mali yake kamuamini, kampa ngamia, watuchungie tuletee. Wakanat Khuzaa, kiacha hao shahidi mwingine ilikuwa Bani Khuzaa ainan li rasuli, walikuwa ndio masecurity wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina majasusi, Mtume akiwatumia Bani Khuzaa kama ni majasusi wake, wapelelezi wake, tena hakuwa hachagui.
Muslimuhum wa kafiruhum, wale Waislamu katika Khuzaa na makafiri wote alikuwa anawatumia. Waqad ruwiya, imepokelewa anna nabiy sallam, kwamba Mtume amara an yustatabba al-Harith, Mtume aliamrisha an yustatabba al-Harith bin Kalda, ende akatibiwe kwa Harith bin Kalda, akachukuliwe matibabu hapo. Wakana kafira, na huyo jamaa alikuwa kafiri, lakini inaonekana aminika. Lakini wa idha amkanahu, jamaa, ikiwa yawezekana an yastatiba muslima, kwenda kutibiwa na Muislamu, tuko pamoja? Ikiwa kuna uwezekano an yastatiba muslima, kwenda kutafuta tiba kwa Muislamu, fahuwa kama, kwa mfano kama vile ambao lau amkanahu, kwamba itawezekana kwake an yuwadiahu, inawezekana kuweka amana yake kwa Muislamu, au yuamilahu, au kuamila Muislamu, fala yambaghi, hapo haitotakikana an yadil anhu, kugeuza kenda kwa kafiri. Sio kama hapo nimefahamika. Sawa, inafaa wewe kutibiwa na kafiri akiwa aaminika tayari, eh? Lakini pamoja na kufaa ndio yafaa, ikiwa upo uwezekano wa kwenda kutibiwa na Muislamu, yupo Muislamu naye aweza kukutibu, si vyema kwenda kutibiwa na nani? Na kafiri. Tupo eh? Sawa, yafaa wewe kumpa amana yako akushikie kafiri madhali aaminika. Tupo eh? Lakini ikiwa yupo Muislamu aaminika kumpa amana yako, si vyema kumwacha Muislamu ukaenda kumwekea amana nani? Kafiri. Wa amma idha ihtija, ama ikihitajika ila itimani kitabi, kwenda kumuamini kumpa amana mtu wa ahlul kitabi, au istitbabihi, au imehitajika kwenda kutaka matibabu kwake, falahu dhalika, basi Muislamu anayo haki ya kufanya hivyo. Madhali pengine Muislamu hayupo au wapo lakini hawana utaalamu mzuri sana. Walam yakun min wilayati alyahudi wan nasara almanhiyu anha, lakini ili ifae wewe kwenda kutafuta matibabu kwa Yahudi au Nasara ambaye aaminika, walam yakun min wilayati alyahudi, iwe hakuna katika utawala wa Mayahudi na Manasara almanhiyu anhu, wasiweko wale Mayahudi waliokatazwa, hao ambao wewe utakwenda kutaka matibabu kwao au kuwapa amana, tupo wasiwe wale waliokatazwa na nini? Na Uislamu. Tuko pamoja? Kuna makafiri tumekatazwa, tuko pamoja? Wasiwe hao kwenda kutibiwa na wao. Wapi? Ni wale ambao hawaaminiki. Si tumeonyeshwa hapa kwenye aya kwamba wapo wanakuwa ukiwakabidhi mamali mengi tu wakuletea, na kuna wengine hata ukimpa 100 hakuletei. Sasa wewe huyo unakwenda kutibiwa nao, si hata atakuumiza tu. Tupo eh? Au kule kwenye aya katika sura Sijui Mumtahina kama sikosei, Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni Allah kwa wale makafiri ambao hawakupigeni vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, hawakufukuzeni katika miji yenu, antabarruhum, hajakukatazeni kuwafanyia wema watu kusitole, maanake hawa yafaa kwenda kutibiwa na wao. Tuko pamoja eh? Lakini aya upande wa pili kaja innama yanhakumullah, lakini Allah anakukatazeni anil ladhina katalukum fi dini, kwa wale makafiri ambao wanavita nanyi, hawa hawafai kwenda kutaka matibabu kwao, sio hao. Isiwe hiyo tiba yatawaliwa na watu kama hao, hapo itakuwa haifai. Ikiwa makafiri wenyewe ni wale ambao wanakutamani sana wewe, utakupiga sindano la sumu tu. Tuko pamoja? Walam yakun min wilayati alyahudi, madhali si katika ule utawala wa Kiyahudi wanasimamia katika usimamizi wa Mayahudi na Manasara almanhiwa, na hawasimamii matibabu yako wale Manasara ambao wamekatazwa na sheria. Wa idha khatabahu billati hi ahsan kana hasana. Tupo eh? Lakini atakapozungumza nao Muislamu, hao Mayahudi na Manasara, hao ambao waaminika si katika waliokatazwa, Akija akizungumza nao billati ahsan, kwa maneno yaliyokuwa mazuri zaidi, kana hasan, inakuwa ni vyema zaidi, usizungumze maneno mibovu nao kwao. Fa inna Allaha ta'ala yaqulu, kwani Allah mtukufu asema, wala tujadilu ahla alkitabi, musijadiliane na ahlul kitabi illa isipokuwa billati hi ahsan, isipokuwa kwa kile kilichokuwa ni ahsan, ni bora zaidi. Intaha, yameisha hapo maneno ya nani ilikuwa katika kicho kitabu, sawa eh? Ilikuwa ni kitabu hichi kinaitwa kitabu gani kilikuwa? Adabu Sharia kilikuwa inaitwa eh? Hayo maneno yametoka kitabu hicho. Anasema wa dhakara Abu Khattabi, ametaja pia Abu Baba Khattabi fi hadithi Sulhul Hudaybiyah, kwenye ile hadithi ya Sulhul Hudaybiyah pia akataja ushahidi wa ba'atha an-nabiy sallam, alipeleka mtume rehema yake ainan, alipeleka majasusi wake, ainan lahu, majasusi wake min Khuzaa, wa Banu Khuzaa, akawapeleka waende wakamfanyia ujasusi kule. Kwa hiyo inaonekana na hawakuwa Waislamu wale, tupo lakini waaminika, akawatuma nenda kanichunguzieni. Wakubulu khabaruhu, halafu akapokea habari zao walizomletea. Wamekwenda kuchunguza, halafu wakamletea habari kwamba bwana kule kuko hivi na hivi na hivi, na akakubali zile habari, kuonyesha kwamba na wewe daktari ukimwendea madhali mwaminifu unapokea habari zake atakazokwambia. Akikwambia bwana mkubwa usije ukafunga Ramadhani kwa mfano, sio madhali mwaminifu unapokea habari. Mtume alipokea habari za majususi wake wa Bani Khuzaa kwa sababu anawaamini. Anna fihi dalilan, katika hii yote kuna dalili ala jawazi kubuli almutatababu, kwamba inajuzu, ala jawazi kubuli, kwamba inajuzu mtu kukubali almutatababu alkafiri, kukubali matibabu ya kafiri, fima yukhbiru bihi, kwa kile atakachoelezwa na huyo daktari wa kikafiri, min sifati alilla, akipewa habari sifa ya ugonjwa wenyewe, kama wewe ugonjwa wako uko hivi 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 hivi, wajhu ilaji, na pia akapewa maelekezo ya matibabu, na matibabu yako usifunge kwa mfano, usitie maji hapa, tuko pamoja eh? Mfano idha kana ghaira muttahamu, lakini akiwa daktari huyo si mtu mwenye kutuhumiwa vibaya, fima yasifuhu, katika kile ambacho atakutajia wewe maradhi yako. Tuko pamoja? Wa kana ghaira madhununi bihi raiba, na akawa ghaira madhununi bihi, si mwenye kufikiriwa raiba, wasiwasi, hatiliwi wasiwasi, basi inafaa kupokea habari yake atakayokupa. Sawa jamani, tuwekeni hapo. Allahu alam, tutakuja kuondokea jawazu istitbabi almar'a, inajuzu mtu kutibiwa na mwanamke, ili tulikubali, lakini kinusunusu, kutibiwa na nani? Na mwanamke, na kinyume chake mwanamke kutibiwa na nani? Na mwanamume. Tunayakubali hayo, lakini tunakubali nusu nusu, tunakubali nusu nusu. Tunakubali nusu nusu kivipi? Kwenda hospitali mtu ana tatizo, tupo atatibiwa tu mwanamke au mwanamume atatibiwa na mwanamke, atafunuliwa mpaka wapi? Mpaka makao makuu, na atatulia. Tuko pamoja? Kwa sababu ni wapi? Ni hospitali. Lakini akiwa mtabibu wa kienyeji, je, ende akamtibie, na pengine ugonjwa uko makao makuu, vipi sheikh? Hutuba za Ijumaa itakuwa yake yeye huyo tabibu. Lakini kule tena anasifiwa. Sasa mtu anajua akampeleka mke wake, ana tatizo la tumbo, anajua kesha tizama sana, kesha pekuliwa sana, kesha tiwa mpaka mkono. Akija pale akitoka, vipi? Ah, daktari kwa kushughulikia vizuri. Kanishughulikia vizuri nakwambia. Nzuri sana daktari, hana shida. Sasa ngoja aende huko. Lakini na nyewe watabibu wa Kiswahili sio mnapata nini hapo eh? Iwe mtu kweli ana ugonjwa wa sehemu nyeti, alafu mtabibu awe si, inakuwa shida. Sijui tuna matatizo gani, lakini wallahu a'lam.
Naam, kuna swali? Naam.
Shekhe, mie kwanza na sijafahamu vizuri katika hii kutibiwa na kafiri, kwa sababu tunasema hapa tumetambua kwamba akiwa haaminiki tunajua itakuwa na hivi lakini kuna kijana mmoja rafiki yangu zamani asema alifanyia operation na Dar es Salaam, ni hospitali ya kawaida, lakini yule daktari asema yeye hafanyi operation mpaka akasali.
Haifai.
Yaani si kama anaua watu, lakini akasali kwa imani yake ambaye ni ya Kikristo, na imani yake sasa mpaka anasali ndio afanye operation. Sasa ile uamini uko huku uko wapi? Na swali langu kwanza liko hapa, huyu anakwenda ibada zo huyu watatu na nini tunakuja kufanya dawa ya Kiislamu. Hilo ni swali langu moja. Nyingine ni kama kukumbuka kile aya aliyosema Mungu kwamba utakuta wengine makafiri lakini wana imani. Hiyo ni si swali. Hili tumemaliza swali. Katika kuchangia pale katika ile aya ambayo tunasema wakuta wengine makafiri ni waaminifu, hata ukapa kibali ya miaka 10 20, lakini wengine hata moja tu mpapata kabisa. Sasa katika ulimwengu wa leo nakumbuka kuna miaka fulani kwa vitabu ya kiulimwengu, kuna kiongozi mmoja fulani mkubwa katika nyumba dola alifanya ziara katika hizi nchi za Afrika za nyingine. Viongozi wa Waislamu wakamruhusu yule kiongozi aende kila kitu, akamata kila kitu, akanapita kusalimia. Lakini kiongozi mmoja katika Afrika kwa kusini mwa Afrika akasema hana haja hata kukutana naye, kwa sababu haya mambo yanatokea, yeye ndio amechukua damu za watu wengi. Sasa nafikiri aya pia inaendana na kueleza kwamba sio Muislamu lakini anakataa kwa imani.
Hapendi dhulma. Sawa sawa. Haya, inshallah swali hili anasema shekhe, je, kuna daktari yeye ni mnasara na hafanyi operation mpaka kwanza aende kanisani akaombe, yafaa vipi na mpaka huyo anakwenda kufanya shirki? Hili jawabu tulishalijibu shekhe, kwenye msomo kwamba imesemwa akiwa Myahudi akiwa Mnasara. Mpaka unaambiwa Myahudi, manake huyo anaamini Myahudi kwamba Uzairu ibnullah. Umeambiwa kwamba Mnasara, Mnasara manake itikadi yake thalithu thalatha, ndio akaitwa Mnasara. Tupo eh? Dini yake ni ya kwake mwenyewe. Wewe unachotaka ni matibabu. Swali, aaminika haaminiki? Ni mtabibu kweli au si mtabibu? Si tatizo, akaombe na ili akaombe, akirudi atakuja kukutibia. Haikatazwi hiyo kwamba kwa kuwa anakwenda kuomba alafu unajipia mia, na akaombe kwa imani yake, madhali ni muaminifu kwenye ile kazi, basi Uislamu haukwambii wewe kaa usiende kutibiwa, kaa ufe. Na ukikaa ukafa itakuwa umejidhulumu mwenyewe kwa sababu tu ya kutokujua sheria. Maana asilimia kubwa sisi hatusomi sheria, tunakwenda tu kijazba zaidi kuliko sheria. Sheria haikatazi, na ndiyo maana watu wanachukuliwa hapa wapelekwa Israeli, au sio? Unakwenda kutibiwa, bila shaka wameaminika wale wanaofanya vile. Kwa ufupi, sheria haina matatizo, madhali ni kafiri, awe kafiri atakavyokuwa. Sharti ni mawili: aaminika na khabiran bitibbi, ana elimu ya tiba. Basi Uislamu unakuruhusu wewe kupokea vile atakachokwambia. Akikwambia we maradhi yako yako hivi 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 hivi, na matibabu yako yatakiwa hivi hivi hivi, na miko yako yatakiwa, basi unatakiwa upokee. Ushahidi tumepita kwamba Mtume sallama aliwafanya ujasusi, aliwachagua majasusi Bani nani Khuzaa, hata si Waislamu, na akakubali habari zake walizoletewa. Kwa pamoja eh? Lakini pia alikubali habari aliyokuwa akipewa na yule kijana, tupite hapa, kimuongoza njia mpaka Madina. Yote ile ni ushahidi kwamba inafaa kabisa, kuna tatizo kuamiliana na hao watu eh?
Madhari tuaminika, hakuna Uislamu haukatazi kuamiliana na watu kama hao. Yale maneno unaosikia sijui akiwa nini hafai kukaa naye, nyingine kafiri hafai kukaa naye, kaamiliana naye. Tuko pamoja? Wallahu a'lam. Naam.
Na mimi katika kumkagua mgonjwa nikapata dua moja kwa la ba'sa tahuru insha Allah.
Naam.
Na baadhi ya mashehe wanasema ukienda kumkagua mgonjwa unasomea Allahumma as'aluka Allahu al-azim rabbul arshil azim an yashfika mara 7, Allah akupa shifa. Je, ipo hii? Maana katika mlango wetu hatujaiona.
Hatujamaliza mlango. Hatujamaliza mlango. Kuna mlango mzima unakuja huko mbele. Dua za kumuombea mgonjwa shaka ziko nyingi tu. Tupo sio hiyo tu. Ni kwamba la basa tahuru peke yake, ziko nyingi. Tupo ziko nyingi. Tutaziona hapa hapa, tutaziona mbele kidogo tu inshallah. Raha ya kitabu yeye hakajanaiz hakuweka mkuzika tu moja kwa moja, akaanza na maradhi, akazungumzia na matibabu, alafu ndo atakuja na mambo ya kuzika wenyewe. Kwa ufupi kwamba dua si peke yake la basa tahuru inshallah, ziko nyingi. Allahumma rabban nasi adhibil basa ishfi anta shafi, ziko nyingi. As'alullah alazima rabbal arshil azima yashfiaka. Mtume anasema ukimuombea dua mtu mara tatu basi ataponyeshwa tu kwa idhini ya Allah. Kwa ziko nyingi dua, si kwamba ni hizo tu. Wallahu a'lam. Na
Langu je, tupa mifupa ya kuku jani.
na
Hii nani tupa mifupa nani mifupa ya kuku jani. Sasa maradhi akipata akipita pia aliyapata vipi?
atayapata vipi? Sijakufahamu sheikh.
Maana kwamba yale tupa mifupa ya kuku jani.
Sio, nisaidieni, sijafahamu.
Mtu katupa mifupa ya kuku jani. Sasa maradhi yako jani. Sasa atakayepita kule atakayempata vipi? Ana
Yatakayempita?
huwa
Yeye hajasema mpite, kwani Mtume sallama alipoyamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi apeleke Juhfa, wapita kule watu.
palikuwa sawa.
Tuko pamoja? Mtume si aliomba yaondoshe apeleke Juhfa. Kule Juhfa nako watu wapita, si kwamba hawapiti. Tuko pamoja? Lakini je, watakaopita kule atawapata? Hajapelekwa kule, hajaomba mtu kwamba yapeleke Juhfa, kwamba atakayepita Juhfa ndo mpige maradhi. La, yapeleke Juhfa huko. Kwa hiyo na pale jani yapeleke jani, sio kwamba atakaye kwenda kutupa taka tena yamkumbe yeye. Si maana yake shehe. Tuko pamoja? Hiyo sio tafsiri yake. Naam shehe.
Mimi nauliza katika masuala ya kutibu na hizi dawa za haramu, dawa za haramu au dawa ambazo sasa, kwa mfano mtu anatibu tegemea yule mgonjwa, ile dawa ndio labda inaweza ikamponyesha, lakini dawa yenyewe kwamba hivyo ndio haifai.
Dawa za naam.
Kwa mfano labda maradhi ya wasiwasi, labda mtu anatumia labda wale wanyama nyama kama vinyesi vinyesi. Sasa hii kwako vipi, inajuzisha au bora usitumie tu kabisa?
Unajua tupo katika mlango mmoja mgumu sana. Mimi si kwamba nashindwa majibu kutoa. Tupo lakini nahisi nitakuchanganyeni kweli kweli. Kutibia dawa, kuna maulama wamesema hata hizo dawa za najisi zafaa. Tumeona hapa kwamba sema najisi ikiwa ndogo haijitokezi inafaa. Lakini swali lako kwamba pengine unachanganya mikojo au sio vinyesi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipita huku nyuma kama kumbuka mengine kwamba wale wanyama wote ambao yuukalu lahamuhu, nyama zake zaliwa, si tatizo kutumia vinyesi vyake. Mtume sallama aliwapa dawa. Kuna watu fulani walikuja kabila fulani, bila shaka tunaweza tukakuta humu, na sitegemee kama tutakosa hiyo. Tupo, walikuja wameumwa pale Madina. Mtume salama aliwaambia wale, nendeni kwa mchungaji wetu anayechunga wanyama wetu wa zaka, mwambieni akukamulieni maziwa yake, muchanganye na mikojo yake, munywe, na ikawa ni dawa, kapona. Lakini wao malipo yao waliotoa kwa mtabibu, walimuua wakamtoboa macho baada ya kushakupona. Tupo Kwa hiyo katika huu mlango wa tiba kwa kweli una fani ndefu sana. Wengine wako maulama wamesema hata kama ni najisi. Tupo Basi ikiwa kwamba ndiyo tiba hakuna nyingine, basi yakubalika. Na hii tumepita kwenye mambo ya dharura eh? Na wakasema hili lina itifaki leo. Lina nini? Itifaki, kwamba leo katika zama zetu hili lina itifaki, watu wote wakubaliana kwamba yafaa. Vipi yafaa? Wanasema kwani wewe si waitwa ukaambiwa mgonjwa fulani ahitaji damu ukamchangie damu? Je, vipi, najisi au si najisi? Tuko pamoja eh? Na dunia nzima hakuna nchi hata moja kwamba kuna mufti au shekhe amesema haramu kuchangiana damu. Imupo. Lakini sheria inasema damu najisi, lakini yatolewa damu itiwa kwenye kifuko, uenda ning'iniziwa pale, wanafanyaje? Natiwa. Kwa hiyo katibiwa kwa nini? Tena haramu. Katibiwa kwa najisi, kilichokuwa tena nini? Haramu. Tuzuieni hapo hapo eh? Sasa mtu ataka undani zaidi, tusomeni sheria ya tiba. Unakwenda tu sijui dukani unakuta mtu sijui kapewa sijui tupo sijui dawa sijui wewe unaona pengine mavi ya tembo kwa mfano, sio? Wewe unasimama tu kwenye membari kafiri na hivi na hivi. Soma kwanza. Sisi huku upande wa matibabu tuko sifuri. Huku upande wa tiba huku tuko sifuri kabisa. Tena hata wale ambao wanajiona kwamba kidogo wana elimu, basi unakuta 0%. Hatuna taaluma. Na kwa nini hatuna? Kwa sababu yule unayemuona kwamba yeye ajifanya mtabibu, si ndio? Kuna shekhe wangu mmoja alinihusia sana, akanambia usije ukasoma tiba na usije ukamsomesha mtu tiba wakati kuna masomo hayasomi na hayajui. Somo la kwanza akanambia lazima awe anajua sheria. Tukisema sheria katika dini yetu maana yake fiqh. Tupo eh? Ajue. Lakini pili, lazima awe anajua tauhidi sahihi. Tuko pamoja? Lakini pia awe anajua Qur'ani japo neno kwa neno. Tuko pamoja? Akanambia kwa sababu mtabibu hatujui tu, lakini ni hakimu. Mtabibu ni nani? Nafasi yake ni hakimu. Kama hujijui wewe tibia watu, lakini ujue wewe ni hakimu. Sasa wewe unakuwa hakimu, wahukumu nini wewe? Wahukumu maradhi. Kama vile unaona mahakamani kadhi au pengine sijui jaji anatoa hukumu, na wewe ni hakimu. Uwe ni tabibu wa kawaida, uwe ni tabibu wewe watibia madudu, wewe ni hakimu. Anakujia huyu naumwa, waumwa na nini? Kuna mdudu wa mtesa. Wewe ndio unaitwa hakimu, umhukumu huyo mdudu amtesaye, wampa hukumu gani iliyokuwa sahihi? Kwa hiyo sasa fiqhi ndio itakufundisha wewe kwamba huyu adabu yake astahiki kupewa adabu hii. Kinyume na hivyo utamwambia Mwalimu Jafar, piga rukia, choma moto. Je, keshafaa kuchoma moto kweli? Tuko pamoja? We ni hakimu. Kwa hiyo lazima awe mtu ajua elimu ya sheria, awe kasoma sheria. Watabibu asilimia kubwa sheria hawajui. Yajua kukwambia tu ukichukua habati soda ukichanganya na nini na nini inakuwa vipi? Sawa, sio ujue kuchanganya tu haba soda na miti, unatakiwa ujue sheria. Kuna wakati ndio kama hivyo unafika pahala unabidi unatumia vitu pengine kikawaida kisheria havikubaliki. Tuko pamoja eh? Lakini kwa kuwa wewe tayari unaposoma sheria unajua kwamba kwa sasa kwa tulipofikia hichi kikawaida hakikubaliki, lakini kwenye sheria kunasema adharuratu tubihul mahdhurati. Kwa hiyo kwa sasa ishakuwa dharura, acha nitumie. Lakini kwa kujua sheria utatumia pengine hata bado hapajafikia kuwa dharura.
Kwa ujue sheria, lakini ajue tauhidi sahihi. Tauhidi itakulinda wewe kuweza kujua hili shirki, hili si shirki. Hauna tauhidi basi sahihi, utakuwa hujui, utachanganya tu. Kiambiwa ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi mtu anapona, utafanya hata kama ni ushirikina. Au saa nyingine utaacha wewe kutumia dawa fulani kwa sababu tu wasema nikifanya hivi itakuwa shirki, kumbe wala si shirki, kwa sababu wewe hufahamu vizuri tauhidi sahihi. Tunaelewana? Na Qur'ani ndio utapata kujua kwamba Allah asema nini. Tuko pamoja? Sasa watabibu asilimia nyingi sana wamkuta mtu akwambia msoma ruqya kwa mfano, hiyo Qur'ani akisoma watatamani wende mbio. Sikwambii tena kujua sheria, yeye ajua ruqya tu, kufanya ruqya basi inakuwa ruqya mpaka mtu abirukia na yeye. Kwa lazima tusome nini mashekhe? Tusome sheria. Na tumeambiwa kwamba ilmu ilmani, elimu ziko mbili, ilmu alfiqhi lilahkami, kuna elimu ya fikihi ambayo kwa ajili ya kujua hukumu, hii haram, hii halali, tupo hii jaiz, hii si jaiz. Wa ilmu tiba lilabdani, kuna elimu ya tiba kwa ajili ya miili. Na wanasema hii elimu ya tiba ni thuluthi mbili kuliko hii ya ahkam, maanake hii ni refu zaidi. Hasi twajua thuluthi ngapi? Kuna tunatakiwa tusome. Kuna watu wameandika vitabu vya tiba, twawakufurisha zile. Kufuru hichi kitabu, kufuru hichi, si unaona hichi, kumbe maskini hujui, huna elimu. Cha msingi wanasema vijana na sekondari, si tusome. Sawa eh? Usijifanye kuwa we haki nini mufti ukaanza kutoa nini fatwa ukaanza kuwatia watu kwenye shirki, ukiwatoa huyu mshirikina huyu hivi. Tusome kwanza. Lakini je, tusome kwanza, twasoma nini? Kwenye tiba hatusomi. Na hata ukenda ukisema wasoma, huyo unayemfuata akusomeshe ajua, anakwenda kukupa misimamo pengine hata sio kabisa, ya kukataa kataa kila kitu au ya kukubali kubali tu. Hata ukiambiwa hichi kaeke chooni wenda eka. Kuna wengine wanakuandikia kwambia kombe kaoge hili, tupo eh? Unamuuliza popote popote tu, aka popote tu. Ni kwa sababu sheria hawakusoma, lakini ni watabibu kwenye tiba. Unamkuta mtu asifikana, asafiri, aenda mpaka nje ya nchi. Huu ndo mtihani ambao msiba tunao. Kwa hiyo shekhe, kutumia vinyesi vya wanyama yategemea mnyama mwenyewe. Ikiwa ni katika wale ambao yukalu lahamuhu, si dhambi shekhe, tupo eh? Na hao ambao hawaliwi nyama zao, basi pia kuna wakati yafaa kutumia, lakini kuna wakati ndio tumesoma hapa kama tulivyoona kwamba ikiwa kuna daktari wa Kiyahudi na yuko Muislamu haitofaa kwenda kwa nani? Kwa Yahudi. Ndio hivyo hivyo kwamba ipo dawa ambao si yenye matatizo, tupo eh? Ambao si ya haramu na iko ya haramu, haitokufalia kuenda kwenye nini haramu. Ndio maana wanasheria kuna kanuni anasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, hiyo dharura pia ikipatikana pia inakadiriwa kwa mujibu wa kiwango cha dharura, kwamba kwenye matibabu jamani, jambo la haramu la halalika ikiwa ni dharura. Ndio tumeona hapa kikawaida, tumeona kwamba mwanamke afaa kumtibu mwanamume, japo hatujasoma, tunakuja kusoma, lakini kwamba mwanamke aweza mtibia nani? Mwanamume, hata sehemu nyeti. Kikawaida mwanamke hata kumtizama mwanamume aliyokuwa mahari si mahari haitakiwi. Hasa kwa nini anaweza kwenda kumtizama akafunua akachekura akachekura pahala nyeti kabisa? Ni kwa sababu ile dharura, inda dharura.
Lakini iwe ni dharura kweli. Saa nyingine tunafanya hali ya kuwa haijafikia dharura. Mwanamke anakwenda kutiwa mkono na mwanamme hali ya kuwa wanawake pengine wapo hapo, itakuwa haijafaa kwa sababu hakuna dharura hapo. Kwa tunatakiwa tujue kwamba hapa ipo dharura, sasa hapa yafaa. Hapo kitakachotujuilisha ni kujua ilmu al-fiqh, ndio wanaita ndio elimu ya sheria hiyo. Na tukisema elimu al-fiqh, mwingine mimi najua fiqh. Okay, haya fiqh kwa sababu nishasoma mie. Haya unasoma nini? Nishasoma mie Muqaddamatul Hadrami, nishasoma Bab Naja, Safinatun Naja, Safinatus Sala, nishasoma Durarul Bahia, nishasoma sijui Umdatus Salik, nishasoma. Wewe unasoma fiqh kavu. Ukiambiwa sheria, maana yake usome sheria na vile vyanzo vyake vya sheria. Asilimia kubwa sisi mtu asoma fiqh tupo Ni sawasawa na mtu kenda kwenye matawi kaacha shina. Hauwezi wewe ukausoma fiqh ukaifahamu fiqh wakati hukusoma usulul fiqh, wala hutaifahamu vizuri kama hujasoma kawaid alfiqhiyya, na hutoifahamu vizuri kama hujasoma ulumul hadithi, na hutoifahamu kama hujasoma usulu tafsiri. Tuko pamoja eh? Na vinginevyo. Sasa unakwenda kusoma fiqh tu juu juu, umehujasoma misingi yake, utakuwa bado hujakuwa mwanasheria bado. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.